Habari ndugu wa Tanzania, ni kwamba tumekuwa tunazungumza habari kuhusiana na Green Card Lottery, Green Card Lottery, Green Card Lottery. Lakini sasa watu wengi hawajui Green Card Lottery ni nini, unaombaje, faida zake ni zipi, na kwa nini tunasisitiza mwaka huu ufanye application. Green Card Lottery kama jina lenyewe lilivyo, kuna vitu viwili, kuna neno lottery mle ndani ambayo ni bahati nasibu, lakini kuna kitu ambacho kinaitwa green card, yani kadi ya kijani. Lakini kadi hiyo maana yake ni kuwa mkazi wa kudumu wa Marekani. Kadi hiyo inakupa hadhi ya wewe kuwa mkazi wa kudumu, sio kuwa raia wa Marekani. Ukitaka kuwa raia inabidi uwe na green card kwa muda wa miaka 5. Baada ya hapo ndio kama unapenda wewe. Kwa usihofie kuomba kadhani kwamba ukiomba green card basi unakuwa raia wa Marekani. La hasha, hauwi. Lakini sasa hii green card lottery ambayo tunazungumzia kila mwaka inachezeshwa mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 11. Mwaka huu imeanza tarehe 5 mwezi wa 10 mpaka tarehe 8 mwezi wa 11, yani Novemba. Tunasisitiza Watanzania wengi sana waombe, kwa sababu huwa hatuombi. Kwa mfano, na utaona watu 5,000, watu 7,000, 8,000, wakati nchi zingine wanaomba watu 300,000, 400,000, 500,000, 800,000. Ni hatari mno sana. Kwa hiyo inabidi watu wengi waweze kuomba. Mwaka huu hakuna sababu kwa nini usiombe. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameondoa kigezo cha passport. Kwa miaka 3 iliyopita kulikuwa na kigezo cha passport ambacho kimeathiri watu wengi sana kuomba. Sharti la passport halihitajiki. Sasa mtu anaweza kaniuliza mimi swali, mimi nakwenda kuomba hii hapa, niambie nafaidika nayo nini? Mimi tayari nina nyumba yangu nzuri hapa Tanzania, mimi tayari hapa nina gari langu nzuri, mimi tayari nina kazi zangu nzuri. Haina maana kwamba ukiwa na green card lazima uishi Marekani. Unaweza kuwa green card holder, lakini ni kwamba ili uwe na green card ukienda kuishi nje ya Marekani, basi usiishi zaidi ya miezi 6 mfululizo. Kwa unaweza kaishi miezi 5 ukarudi Marekani ukakaa wiki 2 ukarudi Tanzania kama unataka. Lakini kama unataka kuishi mwaka mzima mfululizo, miaka 2 mfululizo nje ya Marekani, unachokifanya ni kwenda kujaza form inaitwa Advance Parole Form kwamba nitakuwa nje ya Marekani. Kwa unaweza kawa wewe ni green card holder lakini huishi Marekani, unaenda pale unakaa miezi 2 au mwezi mmoja vacation, unajaza Advance Parole Form, unakuja kuishi katika nchi yako na kuendelea. Kumbuka hii green card sio kila wakati tulikuwa lazima kufaidishe wewe kama wewe. Na sio kila anayeomba anataka kuhama nchi aende kufaidika sijui kufanya kazi Marekani. Kuna mtu mwingine anaweza kaomba hii hapa kwa niaba ya watoto wake kwamba yeye akishinda atapata vile visa na watoto wake. Akipata ile pale, maana yake watoto wake kama akienda kule atapata elimu bure, au kama akienda DV atapata elimu ambayo ni bora, ambayo ni kwamba atapata financial aid na vitu vinginevyo katika nchi ya Marekani. Kwa kuna faida nyingi sana, lakini usihofie kwamba mimi hii ni kwamba nataka niende kwenda kukimbia nchi yangu. No. Hicho kitu kingine. Ukiondokana na hapo, kuna vitu viwili ndani yake. Kuna ile hatua ya kuomba green card lottery, alafu kuna ile hatua ya kupata visa. Kuomba na kuchaguliwa kwenye green card lottery hakuangalii wewe una elimu gani, hakuangalii una umri gani, hakuangalii una hela kiasi gani. Wenyewe wanachokiangalia ni kwamba uwe umefanya application mara moja. Kila mtu anafanya application moja. Lakini kitu cha pili, uwe umekidhi vigezo vya picha. Picha ina masharti mengi sana, ndio maana unapokwenda kwenye professional photo studios inabidi uhakikishe kwamba ile picha imekidhi vigezo vya American visa. Kwa mfano, picha ile pale ukivaa tu miwani umeshindwa, ukiangalia pembeni umeshindwa, ukiangalia sijui umeshindwa, kuna kivuli umeshindwa. Kwa kuna masharti mengi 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 mno, ndio maana tunashauri ukapige professional photo ili uweze kuwa eligible katika mazingira yale pale. Sasa ukishapata, ukishashinda, kinachofuata sasa kupata visa ndio inabidi uwe na elimu ya high school na kuendelea. Kama una elimu ya high school na kuendelea, basi uwe na at least miaka 2 ya work experience. Maana yake ni kwamba sasa hivi kila mtu anaweza kaomba. Hakuna sharti la passport. Sharti la passport lilikuwa linazuia watu wengi, labda useme kwamba mimi na kigezo ngo sina passport. Sasa hivi hakuna hilo sharti. Wewe nenda ukaombe. Katika kuomba huku hapo, huwezi jua ukishinda kuna hizo faida za namna ile pale. Unaweza kwenda kufanya kazi Marekani, unaweza ukaishi Marekani, unaweza wewe ukaenda ukafanya biashara, kwamba unaweza kaingiza mzigo ukatoa mzigo katika mazingira ya namna ile pale. Ngoja tu mfano kwa wafanya biashara wa nguo, mfano Marekani, ili uweze kununua nguo katika wingi, yani wholesale, kuna makampuni mengi yanauza pale, lakini hayamuuzii mimi kama mimi individual. Lazima una kampuni imesajiliwa Marekani. Kufungua kampuni kwa mfano jimbo la Missouri ni dola 25 tu, lakini wewe uko Tanzania huna ile access, inakuwa ni ngumu. Kwa kuna vitu vingine mtu anaweza ukapata hii hapa kwa niaba ya kufanya biashara. Kuna mtu mwingine anaweza akachukua hii hapa kwa niaba ya vitu vinginevyo, kama baadaye mambo ya retirement, mambo ya medical, mambo gani. Kwa kuna faida nyingi sana. Kwa hiyo tusichukulie tu kwamba kila mtu anaomba green card lottery anataka kukimbia nje, anataka kwenda kuishi Marekani. No, kuna faida zingine kwa niaba yako, kwa niaba ya watoto wako, kwa niaba ya wajukuu zako, kwa niaba zako wewe mwenyewe. Kwa mimi nashauri watu, omba hii green card lottery ya mwaka huu. Tuone Watanzania maelfu na maelfu wanavyoomba. Watanzania wanavyoomba wengi, ndivyo Watanzania wengi wanavyoshinda. Kwa hiyo hakikisha unaomba.
Mimi kama mimi huwa naambia watu ukweli from the beginning. Hii hapa ni bahati nasibu. Na kama ni bahati nasibu ni game ya kila mtu, huwezi jua. Lakini application ya Green Card Lottery huwa ni bure. Yaani kwenda kujaza mle ndani. Lakini kuna cost lazima uwe nazo. Huwezi kuchukua simu yako ya Tecno ni kioo kilichopasuka ukapiga picha ya Green Card Lottery alafu ushinde. Hicho kitu hakiwezekaniki. Sasa mimi na timu yangu tumecreate sehemu ambayo tutakupiga picha ambayo ni professional. Kwa mtu aliyeko Dar es Salaam, akienda pale Sky City Mall karibu na Mlimani City, nyuma yake kuna ile inaitwa Hope Center. Ukija tu pale Mlimani City, alafu kuna hiyo Hope na kuna hiyo DDC Mlima, DDC bar, alafu kuna Sky City Mall maeneo ya pale, ukiuliza mtu yote pale atakuonyesha kituo chetu kiko wapi. Kituo chetu hicho tutakupiga picha professional, tutaiedit picha na kufanyia application correctly kwa shilingi 20,000 kama mtu ambaye hana mtoto na huyo mtu hayuko katika ndoa. Gharama ni ndogo kwa sababu ya kusaidia wewe kufanya hizo process nyinginezo. Kwa mtu mwenye familia ni shilingi 30,000. Kwa karibu sana katika kituo chetu pale ambacho kiko wazi kuanzia tarehe 5 mwezi wa 10 mpaka tarehe 8 Novemba, ambapo ndio siku ya mwisho ya ku apply Green Card Lottery. Hakikisha unaomba, lakini hata kama usipokuja kwetu, kapige picha professional unapotaka popote pale, ikidhi vigezo wewe mwenyewe uombe katika mazingira na mle pale. Millions of people wana apply, lakini hao millions wanashindwa kutokana na kigezo cha picha kuto kukidhi mahitaji yao. Kwa hiyo all the best each and everyone. Hakikisha unatagi mtu, hakikisha video hii unatuma kwa watu wengineo waweze kuomba, waweze kupata fursa hii ya Green Card Lottery.